Okay, shalom shalom mtazamaji wangu wa JEM Gospel Online TV na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatumaini wewe ni mzima wa afya na Mungu amekuwa pamoja na sisi siku hizi zote chache ambazo hatukuwa pamoja, na nina uhakika wewe ni mzima wa afya, Mungu akiwa anakupigania na kukutetea. Basi siku ya leo nimekuja mbele zako Joshua kukuletea maneno ya Mungu kwa kifupi, na nina uhakika Mungu atakuwa pamoja na wewe akikusikilizisha sauti yake, na nina uhakika utapokea kitu kutoka kwa Bwana. Basi leo tutakuwa na maneno ya msingi sana yanayohusiana na kuomba. Lakini kabla ya yote, basi kabla ya kusikia neno la Mungu, tutaenda kwa pamoja kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuwa pamoja siku zote kwenye majukumu yetu tulionayo. Lakini pia kumkaribisha Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutusaidia kulielewa neno lake, na nina uhakika tutakapokuwa tunajifunza utapokea kitu na mimi lakini nitapata kitu cha kukupa. Bwana asifiwe. Basi tutaenda kumshukuru Mungu. Mungu Baba, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu kwa ajili ya mtazamaji wangu. Asante kwa sababu ya ulinzi wako wa kipekee juu yetu. Ninakushukuru, ninakurudishia sifa na heshima na utukufu. Lakini ninaomba tunapoenda kujifunza neno lako, tunamwalika Roho Mtakatifu mahali hapa ili aweze kutufundisha na kutuelekeza. Yale mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu yawe juu yangu na kwenye masikio ya mtazamaji ili akalielewe neno lako katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Amen. Ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Isaya kitabu cha Yohana 16:24, kitabu cha Yohana 16:24, Biblia inatuambia hata sasa mkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Bwana asifiwe. Unaona neno la Mungu linatufundisha kwamba ili tuweze kupokea jambo lolote kwenye maisha yetu ni lazima tuombe. Mungu atusaidie. Na tunapoomba tunakuwa tunatengeneza mahusiano yetu sisi na Mungu, lakini tunapeleka yale mahitaji yetu mbele za Mungu, na nina uhakika kama utaomba sawasawa na mapenzi yake au sawasawa na neno lake, nina uhakika utapokea kutoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Lakini mambo mengi kadha wa kadha ambayo yametuzunguka kwenye maisha yetu, tunapokuwa tuna uhitaji, ni vizuri kuieleza jamii iliyotuzunguka. Tusije tukawa tunakuwa na tatizo, tuna shida, lakini pia hatuelezi watu wengine. Ni vizuri unapokuwa unapita kwenye changamoto fulani fulani kwenye maisha, wale waliokuzunguka ukawaeleza, alafu wakakusaidia kama wanaweza, lakini pia hata kama hawawezi wakakupa ushauri ambao unaweza ukakutoa eneo moja kwenda lingine. Lakini Mungu anatusisitiza tumuombe yeye kwa sababu yeye ni kila kitu, na anasema tutakapoomba atatupa, kwa sababu anatamani mara zote tufurahie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hii ni mlango mkubwa ambao Mungu ameufungua kwenye maisha yetu, kwamba tunapoenda kwake mbele zake kwa kuomba sawasawa na mapenzi yake, nina uhakika kile ambacho unakiomba Mungu hatakupatia. Mungu atusaidie. Lakini pia maombi yanasababisha maisha yetu yawe imara. Lakini maombi yanasababisha yale mambo ambayo kwenye maisha yetu yalikuwa yamekufa au yale yalikuwa yawezekani yaweze kuwezekana. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:1 mstari ule, Yohana 3 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na ajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Kwa hiyo unaona huyu ni Yesu alikuwa anaongea na yale makanisa saba, lakini kanisa hili moja akasema ukayaimarisha yale yanayotaka kufa. Na ni nini kinaimarisha yale yanayotaka kufa? Ni maombi yale tunayoyaomba, ule uchumi uliokufa, biashara zilizokufa, ndoa zilizokufa, chochote ambacho unaona kwenye maisha yako kimekufa au kimekwama, unapoenda mbele za Mungu, kwa sababu ameahidi kupitia hili neno lake la Yohana 16:24 kwamba tunapoomba Atatupa ili furaha yetu iwe timilifu. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu, kama kuna ndoa imekufa, kuna uchumi umekufa, kuna biashara imekufa, kuna jambo lolote ambalo kwenye maisha yako unaona lilikuwa haliwezekani. Sasa unapomkaribia Mungu na kuomba sawasawa na mapenzi yake, anakupa. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na hii ni kwa mtu yoyote ambaye anaweza akaisikia sauti ya Mungu kwenye maisha yake, anapoenda mbele za Mungu na kumuomba Mungu kwa bidii, yale jambo lolote ambalo kwenye maisha yake lilikuwa limekufa linauishwa tena. Kama ni kazi ulikuwa una, umezunguka kila mahali umetafuta kazi lakini umekosa. Lakini unapoenda mbele za Mungu kwa sababu ameahidi, na Biblia inasema neno la Mungu ni sheria. Tunapoenda mbele zake tukiwa tunalijua neno lake, nina uhakika yale tunayoomba lazima atupe. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Anasema yeye ni Mungu, yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Akisema neno lazima atalitimiliza. Unaona hapo? Kwa hiyo Mungu akiwa ameahidi anasema tu tuombe. Kwa sababu tukishaomba atatupa. Alafu akitupa furaha yetu itakuwa timilifu. Kwa hiyo hii ni kwa kila mtu ambaye anaona kuna jambo kwenye maisha yake limekufa na unahitaji lile jambo liinuke tena. Milango iko wazi kwamba lazima uombe. Na tena anasema na haya maombi yawe hata ya kukesha. Ukiwa unamuomba Mungu kuhakikisha kile ambacho kimekufa kwenye maisha yako kinainuka tena, kinainuka upya. Iwe ni uchumi, iwe ni ndoa, iwe ni biashara, jambo lolote ambalo unaona limekwama kwenye maisha yako. Kuna kitu ulikuwa unataka, labda watoto wako walikuwa hawawezi kupata elimu nzuri, unaona sasa naelekea mahali pagumu, lakini unapomkaribisha Mungu kwenye maisha yako na kumwambia hili limenishinda, nimelileta kwako kwa sababu unasema tuombe. Na kama unasema tuombe, unasema utatupa, alafu furaha yetu iwe timilifu. Kwa hiyo inatuonyesha Mungu anataka tufurahi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni vizuri kwenda mbele zake kwa kuomba. Mungu atusaidie. Lakini ukisoma kile kitabu cha Daniel 9:18 anasema, E Mungu wangu. Daniel 9:18 anasema, E Mungu wangu, tega sikio lako usikie, fumbua macho yako ukatazame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako, maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. Unaona Daniel anaomba kwa ajili ya ule mji wa Israeli, lakini anaomba kwa ajili ya toba. Alafu anasema mbele za Mungu, sio kwamba tunakuja kwa haki, kwa sababu kama ingekuwa tunakuja kwa haki yetu tusingeweza kupewa kitu, lakini tunakuja kupitia rehema zako. Mungu atusaidie. Lakini ukisoma kile kitabu cha Wagalatia 2:16 anasema hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Unaona, sheria ilishakwama kwamba mwanadamu kutekeleza sheria ile ilikuwa ni ngumu, lakini Yesu alivyokuja akatupa neema. Kwa hiyo tunapokea neema. Yamkini kwenye maisha yako ulikuwa uruhusiwi we kumiliki, uruhusiwi kuwa na ndoa, uruhusiwi kuwa na gari, uruhusiwi kuwa na nyumba, uruhusiwi kuwa na watoto, uruhusiwi kuwa na chochote, lakini kwa sababu Yesu Kristo ni wa rehema, unapomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yale ambayo yalikuwa hayawezekani kwenye jamii yako yanawezekana. Kwa sababu gani? Umemkubali Yesu, si kwa haki yako, kwa sababu kwa haki yako yamkini usingeweza kupokea chochote. Inawezekana kwenye jamii uliotoka ulikuwa jamii hiyo ilikuwa ina watu waliosoma, jamii hiyo uliotoka watu walikuwa hawana magari, jamii hiyo uliotoka watu walikuwa hawana nyumba, jamii hiyo uliotoka watu walikuwa wamekwama kila eneo, ni wagonjwa, hawana furaha, hawana amani, na ile haki walinyimwa saa ingine na mizimu na roho za giza. Lakini unapomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, ile haki unahesabiwa bure. Mungu atusaidie. Ndio maana anasema katika kile kitabu cha Wagalatia 2:16, hali tukijua kuwa mwanadamu Hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo, ili sisi tuliomwamini Kristo Yesu tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Sasa hii inatufungulia mlango kwamba tunapoenda mbele za Mungu, labda tulikuwa haturuhusiwi kweli kumiliki na kutawala, lakini tunapomkubali Yesu Kristo, kwa sababu amefanyika dhabihu na sadaka kwa ajili yetu, tunaweza tukamiliki na kutawala. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tunaweza tukamiliki na kutawala kwa sababu tumemkubali Yesu Kristo, na kwa sababu ya Yesu Kristo tunahesabiwa haki bure. Biblia inasema tumehesabiwa haki bure. Si kwamba tunapoenda mbele za Mungu tuna haki, na hii isikufungie mlango ukashindwa kwenda mbele za Mungu kwamba una uhitaji wa nyumba, una uhitaji wa gari, una uhitaji wa mtaji, una uhitaji wa mtoto, eti ni lazima utoe ndo upokee. Biblia inasema nyie watumishi mmepewa bure na nyie toeni bure. Ni haki ya kila ambaye anaenda mbele za Mungu kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, ninatamani jambo hili, na kupitia mwana wako Yesu Kristo ninaomba nipewe haki ya kupokea hivi vitu ambavyo ni sikuweza kuvipokea wakati nilikuwa siko na wewe, lakini kwa sababu nimekuwa na wewe ninakuja mbele zako, kwa sababu unasema furaha yetu ile, tuombe ili furaha yetu iwe timilifu na unatupa. Kwa hiyo ninaomba unipe hivi vitu, na nina uhakika Yesu Kristo atakupa. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, na furaha yako itakuwa timilifu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, mwambie Baba, nina uhakika mimi sikuwa na sifa hata ya kutoa sadaka, sikuwa na sifa hata ya kutoa fungu la kumi, lakini kupitia haki ya Yesu Kristo ninaomba unipe mtaji, ninaomba unipe fedha, na atakapokubariki basi uwe mwaminifu kutoa sadaka, kutoa fungu la kumi sawa sawa na neno lake, ili ile mbegu aliyokupa isipotee. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo unaona maombi ni yana nguvu ya kuweza kubadilisha mambo. Mungu atusaidie. Maombi yana nguvu ya kuweza kubadilisha mambo yale ambayo yalikuwa hayawezi kubadilika. Tunapomkaribisha Yesu Kristo kwenye maisha yetu, nina uhakika yale ambayo yalikuwa hayawezekani yanaenda kuwezekana kwa kujinyenyekesha tu na kuomba na kuacha zile njia zetu mbaya. Mungu anasema ataponya nchi, atatusamee. Na anaposema ataponya nchi, ina maana ni uchumi wa nchi yako ambayo unamiliki. Mungu atusaidie, itapona. Mungu atusaidie, uchumi utapona. Utalima utapokea, utafanya biashara utapokea. Mungu atusaidie, kwa sababu tu umejinyenyekesha mbele zake. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kusoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 5:8, Biblia inatuambia hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambavyo ni maombi ya watakatifu. Sasa unaona maombi ni jambo la msingi sana kwenye maisha ya Mkristo, kwa sababu Biblia inasema maombi ni manukato. Mungu atusaidie. Maombi ni manukato. Maombi ya mtakatifu ni manukato. Kwa hiyo tunapoomba, Biblia inasema yale maombi yanachanganywa na uvumba, alafu yanapulizwa mbele za Mungu. Kwa hiyo tusipoomba, ina maana kule mbinguni manukato yatapungua, na neno la Mungu linatuambia. Kwa hiyo wewe kama Mkristo, ni jukumu lako kwenda mbele za Mungu kuomba maombi ya shukrani, maombi ya mahitaji, maombi ya toba. Mwelezee Mungu kile unachokihitaji, kwa sababu maombi yanahitajika sana na ni muhimu kwa kila Mkristo. Waombee wengine, waombee watakatifu, ili kule mbinguni manukato na maombi yajae, na nina uhakika Mungu atakubariki na kukuongeza. Mungu atusaidie. Lakini ukisoma Yakobo 5:16 anasema ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuomba mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa, akiomba kwa bidii. Kuomba kwa mwenye haki kunafaa Akiomba kwa bidii. Sasa sisi hatuna haki, tumepewa haki na Yesu Kristo bure. Kwa hiyo bidii yako ya kufanya maombi, kwa sababu kuna haki ambayo imetolewa na Yesu Kristo ya kukuwezesha kwenda mbele zake, na ile haki inakufanya upokee. Unapomkubali Yesu Kristo tu kuwa Bwana na Mwokozi wako, unahesabiwa haki bure, na inakufanya unapoenda mbele za Mungu unapata haki ya kuomba, na unapoomba kwa bidii inafaa sana, kwa sababu kuna mambo yatabadilika, kuna mambo yataimarishwa, kuna mambo yatauishwa yale yaliyotaka kufa. Sasa sitaki nikuletee ujumbe mwingi sana ambao utakuchosha, lakini kwa huu mchache nina uhakika kabisa utakutoa hatua moja na maisha yako yatabadilika. Basi sina mengi, Mungu akubariki na kukutunza. Basi nitaenda kukuombea kwa kifupi, halafu tutaenda kumaliza. Mungu Baba, ninakuja mbele zako kwa ajili ya mtazamaji wangu. Asante kwa sababu ya kumwezesha kusikia neno hili. Ninaomba ili neno lisiondoke kwenye fahamu zake, bali akalitendee kazi na kujifunza ili likazae matunda kwenye maisha yake, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Basi kama umependa mahubiri haya, unaweza ukasubscribe, ukalike, ukacomment, ukashare. Lakini nina uhakika kwa kufanya hivyo basi tutakuwa kwa pamoja tumefanya kazi ya Mungu na Mungu atatubariki na kutuongeza. Tutakuwa watu wakuu sana. Basi sina mengi, nikuache nikikushukuru kwa sababu Mungu ni mwema na amekuwa pamoja na sisi wakati wote tulio rekodi. Basi Mungu akubariki na kukutunza. Kwaheri, asante.